Jina naitwa Sadiki Jonas Mwashilemo, ni mkazi wa kijiji cha Magamba, kata ya Magamba. Kero langu la kwanza, kuna michango tumetoa ya 10,000 10,000. Tulianza mwezi wa 4 hadi saizi hatujasomewa waliochanga na ambao hawajachanga.
Nani kakusanya?
Waliokusanya walikuwa wanakusanya nani, wenye vitu wa vitongoji na wa vijiji. Alafu la pili, waliochanga inasemekana ni 45%. 55% ambao hawajachanga hadi leo hawajakamata. Kwa hiyo tulikubaliana kwamba wale ambao hawajachanga wakamatwe.
Na mlikubaliana?
Baada ya kukamatwa, tusomee waliochanga wangapi na ambao hawajachanga wangapi, na ni kwa nini hawajachanga.
Mwenyekiti wa kijiji? Mwenyekiti wa kijiji kwa wa kijiji hichi?
Ndio.
Mmekusanya michango kwa wananchi kupitia wenye viti wa vitongoji. Mpaka leo hamjasoma mapato na matumizi. Sababu ni nini?
Ndugu mkuu wa mkoa, tulikuwa na mchango wa kata na wa vijiji. Kwa hiyo kwa upande wa kata tulikuwa na mchango wa shilingi 10,000 na kwenye kijiji shilingi 10,000. Kwa kwenye kata tulishakusanya fedha, tulikaa kikao cha ODC kwa tarehe mwezi wa 9. Kwa hiyo makubaliano yetu ni kwamba tuliagizana mle ifikapo tarehe mwishoni mwa mwezi huu hapa kile kijiji kifanye kusoma mapato na matumizi kwa ajili ya kuwaletea wananchi.
Mara ya mwisho mmesoma, mmeitisha mkutano lini na wananchi?
Mara mwisho mwezi wa 6.
Mwezi wa 6. Sheria inasemaje?
Ni kila baada ya miezi mitatu.
Kwa nini hamjasoma mwezi wa 9?
Hii ni kutokana na nini? Changamoto ambazo tulikuwa tunazipata namna ya kukusanya michango, sababu waliokuwa wengi wengi wamekimbia.
Kama wamekimbia, si unatakiwa wasomee hao? Kanuni gani inasema kwamba kama kuna hujakusanya mchango hupaswi kuita mkutano?
Hakuna.
Ndani ya siku 7 muitishe mkutano wa kijiji hapa.
Ndio.
Na ajenda ya kwanza mapato na matumizi mwasomea wananchi.
Ndio.
Hamwezi kukusanya hela zao, wananchi wanajitoa kwa ajili ya kujiletea maendeleo, halafu ampe urejesho. Kesho akikataa kuchangia kushirikiana na serikali, mtasemaje wananchi wakorofi? Tunakushukuru sana mwananchi. Watasoma ndani ya siku 7. Wasipoita mkutano ndani ya siku 7, nitaacha namba yangu ya simu, utanipigia au unapigia mkuu wa wilaya.
Hakuna tatizo.
Na ikiwezekana mkuu wa wilaya atakuja, huo siku ya mkutano awepo. Sawa, watangazie kabisa mkutano utakuwa lini?
Jumamosi.
Jumamosi kesho kutwa.
Ndio.
Haya. Jumamosi saa ngapi?
Kuanzia saa 4 na kuendelea.
Na kwa nini wale ambao hawajachanga hamjawakamata, hamjachukulia hatua za kisheria?
Wale ambao hawajachanga,
Na wakati walikubaliana wote wananchi wenyewe.
walio huyo aliuliza swali ni kijiji kingine, lakini mimi kwangu waliochanga ni asilimia nyingi wamechanga mchango. Kwa hiyo waliobakia ni wale ambao wamekimbia, wengine wameenda nani machimbo. Kwa hiyo ndo ni wachache, lakini huyo aliuliza swali ni kijiji kingine cha Magamba.
Huyo kijiji gani? Magamba. Mtendaji kata si upo?
Ndio.
Kwa nini hamjawachukulia hatua hao nani?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni kweli kama alivyosema mtendaji wa kijiji, wananchi wengi safari hii wamekimbilia kwenye machimbo kwa ajili ya michango, lakini sio asilimia 45, kwa sababu kwenye kata nguvu kazi tulikuwa nayo ni 2111, mpaka sasa hivi nguvu kazi iliyochanga ni 1109. Kwa hiyo tupo zaidi ya asilimia 50, kwa hiyo sio chini ya 45 aliyosema mwananchi.
Asa anasema mwananchi bado ni furaha, kwa sababu yeye alikuwa anajua kwamba hiyo wamekusanya zaidi. Kwamba hoja yao ya msingi hamjawapa mrejesho. Mngeandaa mkutano mngewapa mrejesho, wala ile isingekuwa swali.
Ndio Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hata ODC ya mwisho tumekubaliana ilikuwa kama sio ziara, kabla tarehe 28 kila kijiji kifanya mkutano wa hadhara. Tukasema tupishe kwanza ziara zipite ndio wafanye mkutano ya hadhara, sio matumizi.
Sasa kijiji kile cha Magamba Jumamosi wanafanya.
Au huyu ni wasonga mbele.
Wasonga mbele. Na hapa Magamba wanafanya lini?
Mtendaji Magamba.
Mtendaji
Hamna shida mkuu, nitawaagiza nao wafanye Jumamosi hiyo hiyo.
hiyo hiyo Jumamosi, si ndio?
Ndio, ndio.
Haya.
Kwa jina naitwa John Ilanga.
Ndio.
Kwa kuwa kituo chetu kuna changamoto ya mochwari, kuna changamoto mochwari si haipo.
Ya? Ndio.
Nilikuwa naomba baba, kwa vile sehemu nyingine tayari zipo kamili zimeshakamilika, Naomba wangekuwa tagaga wawili wao wanatusaidia. Tunapojenga tunaendelea kujenga vitu vingine huku, lakini huduma inapatikana. Tunajenga huduma inapatikana. Ingetusaidia. Tumechoka sana kutembea kwenda sehemu mbali.
Asante sana. Toa ombi la hii hospitali imejengwa muda mrefu tangu mwaka 2014, si ndio?
Sawa.
Na mmekuja tena, sisi tumeleta hela 2019. Karibuni 80% imekwisha, lakini huduma hazijatolewa.
Hamna.
Na mimi nimeguswa na hilo. Mheshimiwa Rais amenituma kuja kusikiliza kero zenu. Mkurugenzi upo? Ndani ya siku 3 mlete hapa mganga aanze kutoa huduma hapa. Kwa hiyo wananchi, kama siku 3 kwamba hajaja hapa mganga, mnipigie simu. Mheshimiwa Diwani, nipigie simu. Nitarudi tena mimi mwenyewe, na nimetoa ndani ya siku 3 kwa sababu nina ziara za siku 3 niko hapa Songwe. Kwa hiyo natumaini kwamba mtumishi atafika, niko bado sijamaliza ziara. Kwa hiyo kabla sijamaliza ziara, hapa mtumishi awe yeye amefika, atoe huduma kwa wananchi, pia atusaidie kwa ajili ya umalizaji hili jengo. Nawashukuru sana, asanteni sana.